Umesikia cheupe? Mm. Wangu kwanza. Ismail. Ndio. Vua viatu, vua viatu. Chapu basi wewe. Tembea. Tembea wewe usikia au? Shamba kibona wewe. Tembea tembea tuna mali hapa wewe.
Mjomba, hivi ni kweli ulikuwa serious utanifanyia mpango na mimi niwe tajiri? Kwa sababu niliona kama unanifanyia utani, ulizungumza tu asubuhi kisha ukaondoka.
Mjomba, mimi hamna jambo ambalo naweza nikakwambia wewe likawa la uongo. Wewe shida yako si utajiri.
Ndio.
Utajiri utaupata, lakini mjomba, kuna sharti moja mimi nataka nikuombe. Kaa mbali na Viki. Kama kweli unataka utajiri, kaa mbali na Viki.
Sasa mjomba, kwa nini unanipa masharti ya kuachana na Viki? Hali ya kuwa Viki mimi ndo nimemleta humu ndani. Haujui kama utakuwa unanidhulumu kwa upande mwingine?
Hakuna cha lakini. Kama shida yako utajiri, kaa mbali na Viki.
Aya basi sawa. Haina shida. Tuachane na hayo. Mimi nimekubaliana na yote.
Alafu nimekumbuka kama nilivyokuambia, mimi nina mganga wangu yupo huko Makole.
Mama mtu, mbona leo kinyonge vipi?
Poa.
Vipi, mbona mbubumbo sana leo? Shida nini? Vipi bwana, mazingira yetu umekuja nayo?
Mazingira nilipata, lakini wakati narudi kuna yule kibaka wanamwita Mr. nani yule, sijui ni Tom ndo alonipola, alinikaba wakati narudi.
Nataka tuanze kufuatilia swala la wewe kupata utajiri. Na kuhusu masuala ya kafara sijui nini, mimi na kijana wangu anaitwa Tom. Huyo anashughulikia kila kitu. Na huyo ndo huwa anasaidia mimi nikitaka mtu wa kumtoa kafara. Yeye ndo anasaidiaga, napata watu wa kuwatoa, ananiletea, natoa kafara, mambo yangu yanaenda mjini. Kwa hiyo mjomba, kuhusu hilo wewe ondoa shaka. Sisi tutaanza kufuatilia, nitakupeleka kwa mganga wangu huko Makole. Kila kitu kitakaa sawa.
Lakini mjomba, kwenye masuala ya kafara tena, kwani hamna njia nyingine zaidi ya kutoa kafara? Sasa kafara ni unatoa kafara ya nini? Labda unatoa magunia hata 60 ya mchele au nini? Hebu nieleweshe vizuri kwenye swala la kafara hapo mjomba, maana sijakuelewa. Yaani kafara hapo kupata utajiri.
Wewe kila siku nikuelekeza mazingira, lakini ndio hivyo unakuwa kila siku unapelea. Shida ni nini mama mtu tena?
Mimi nilikaa.
Au anza kunizunguka, anza kuniita mategeka. Basi natema baki nyamsese babu. Mwenye akili mbili hizi, anakaa ananizunguka.
Ah, mjomba, usitaki kuniambia hujui kutoa kafara? Kafara aidha ni unatoa mtoto mchanga au unaweza ukaangusha gari barabarani, basi watu wakafa, hiyo ni kafara umetoa.
Wewe mjomba una dhambi wewe. Mpaka mwili nasikia joto. Kama kafara ndio hiyo mjomba, niache nifikirie kwanza.
Mjomba, wewe mtoto wa kiume kweli? Yaani kutoa tu mtoto mchanga unaanza kulialia. Je, ukiambiwa mtoe mama yako utaanza?
Wewe mdudu mavi kunyakunya. Vipi hapo askari wangu? Sana mwanangu, wewe una dawa hapo mwanangu, sielewi hapa. Eh? Dawa zipo mwanangu, ntimbe hapo mimi sielewi na lost askari. Eh.
Mjomba, hiki nini hiki unafanya? Redio unaitoa ndani unaweka hapa nje, vitu unavitoa store, unakuja kuviweka hapa nje, shida nini? Mjomba, acha ujinga huo basi, tumia akili. Vitu kama hivi unavitoa store, unakuja kuvijaza hapa nje. Una wageni? Kuna watu umewaalika?
Ah, mjomba, sasa unalalamika nini? Hivi sio viti tu hivi. Hapa mwenzako kuna watu. Yaani hapa mimi mjomba nipo nawaza, eh? Siku hiyo nikiupata utajiri itakuwaje? Labda yani watu ndio hao hapa wananiuliza maswali, eh? Wananielezea shida zao. Yaani anko, kiufupi nawaza siku nikitoka kule kwa mganga wako nikirudi kutoka kule Kaole itakuwaje?
Watu ndio hao hapa wananiuliza maswali. Wananielezea shida zao. Yaani anko, kiufupi nawaza siku nikitoka kule kwa mganga wako nikirudi kutoka kule Kaole itakuwaje? Nitakuwa na nyumba nzuri, watu wanaeleza shida zao. Ndio maana unaona nimetoa vitu yote nje, sabufa liko nje. Unaona? Kwa hiyo hata usipayuke payuke mjomba.
Tumia akili basi mjomba nawe. Nakupa dakika 2 hivi vitu vyote uvirudishe ndani sasa hivi. Redio yangu rudisha ndani. Rudisha vitu vyangu ndani sasa hivi mjomba. Naenda nikirudi nikute vitu vyote umevirudisha vilipokuwa mahali pake.